Anza kwa kujitambulisha kwa sababu mimi niko nje.
Okay. Jina langu naitwa Salum Saleh aka Man Fizzo. Yeah, ni producer wa hii sinema Nimekosea Wapi na ni actor vile vile star wa Bongo Movie, star wa hii sinema ya Nimekosea Wapi.
Sawa, Man Fizzo, utaratibu wa uzinduzi wa design hii ni mpya.
Yeah.
Hebu kwanza wewe mwenyewe unajisikiaje kama producer?
Yeah. Kiukweli utaratibu huu mimi mwenyewe najisikia raha kwa sababu sijawahi kuona, sikuamini kama leo movie yangu itaonyeshwa hapa. Kwa hivyo furaha yangu sijui hata nifurahi kitu gani zaidi ya hichi kusema asante Mungu, asante Mungu.
Sasa hebu tuambie katika filamu hii ndani Watanzania watarajie kuona nini?
Zaidi kwa sababu leo filamu yangu imefunguliwa Quality Center na wengi wataona, naamini hicho, na watakachokiona humo ndani naamini wao ndo watasema Fizzo kafanya nini.
Nimeona kuna Gabo Zigamba mmo. Na wewe umo.
Yeah.
Gabo anasifika kidogo.
Ni kweli anasifika Gabo kwa sababu ya usanii wake. Hata Fizzo naye hasifiki kwa usanii wake, lakini watakapoona nimekosea wapi, labda waweza wakasema na Fizzo, sijui wao ndo watajibu yani.
Eh?
Hivyo ya.
Lakini unaweza kutuambia kidogo ni jinsi gani?
Hapana, yani wa mashabiki ndo watajibu wao yani. Mimi nikisema atakuwa Fizzo labda hivi hivi, wacha ajibu mashabiki.
Sawa, lakini hebu tuambie, tunatarajia kitu tofauti kutoka katika Nimekosea Wapi. Hebu tuambie utofauti uliokuwepo katika Nimekosea Wapi na filamu nyingine ambazo Watanzania washawahi kuziona.
Ya utakosea wapi, kwanza ni movie ambayo nimetumia vifaa vikubwa, nimetumia power kubwa ambayo nilikuwa mwenyewe natamani kila siku kuiteka Bongo Movie. Na vipi niteke Bongo Movie? Kwa sababu tayari watu walikuwa tayari wamesahau Bongo Movie. Umeelewa vizuri? Walituingilia wa Nigeria tukawashinda, alafu tukalegea tena upya. Kwa sababu wasanii wengi tofauti tofauti wanakuwa wana fikira zao sana wakiwa mastaa, wanafikiria ustaa wao ni kupiga picha na kutuma tu ma Facebook na ma Instagram, kutuma tu lakini wanasahau kama tayari washawafanyia wananchi au wadau kuwafanya bwana sisi ni watu ambao kioo kila siku tunaonyesha vitu vizuri. Umeelewa vizuri? Kwa hivyo wamejisahau kwa nyuma ya pazia. Kwa hivyo baada ya kuona vile kama Man Fizzo nikaona hapana, kwa sababu mimi ni actor, kwa hivyo nijitahidi kufanya kitu kizuri ili Bongo Movie tena ninyanyue, ili Watanzania wafurahi kama na sisi tunaweza.
Sawa sawa. Sasa Man Fizzo, hebu tuambie ni matatizo gani uliokumbana nayo wakati unaandaa filamu hii?
Ya, naweza nikasema ni vikwazo vingi ambavyo nimevipata, lakini vote ilikuwa ni ushindi. Kwa sababu hata naanza movie siku mbili sijashuti. Umeelewa vizuri, kamera inaungua, taa ziliungua zote za production kwa sababu nilikuwa na vifaa vingi kwenye production yangu, lakini vote viliungua mpaka watu wakaanza kuleta story, bwana bwana Man Fizzo tayari watu wamekuchezea. Nikamwambia hapana, mimi namwamini Mungu na Mungu yuko na mimi. Hakuna binadamu ambaye ataweza mimi kunifanya kitu chochote zaidi ya Mungu. Akiweza kuniua niue, lakini tayari Mungu kaniandikia. Lakini naamini nitasimama na nguzo wa Mungu na nitafanya vitu vangu na nitafika malengo ambayo nataka, kama Mungu bado atanisimamia, na bado Mungu ananisimamia mpaka sasa hivi.
Nini wito wako kwa wasanii wachanga ambao wanakuja?
Ya, kwa wasanii wachanga kwanza kukata tamaa wasikate, kwa sababu Fizzo niliomba hata mwanzo nilikuwa kwenye magrupu, shapiga sana susa sana zile suicide sana, sawa, nilikuwa nadhalilika sana, lakini nashukuru siku moja kuna mtu aitwa Bondi wa Channel 10. Bondi ndio alioniona kipaji changu, alikuja sasa Entertainment. Kwa hivyo Bondi pale na usama wake ndo akaniona kipaji cha Fizzo kiko vipi, wakanipa movie yao inaitwa Last Soul. Umeelewa vizuri? Ndio movie ya kwanza ambayo walioanza kunishoot. Kwa hivyo baada ya hapo nikaanza kuhangaika, wingi wakawa hataki matatizo, vikwazo, Fizzo Fizzo, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu akajalia, kuna jamaa anaitwa Sai, brother Sai, akaja akanikamata mkono, akanipa movie yake inaitwa Wrong Side, nimecheza na Chuchu Hans. Nikaendelea, akanipa movie nyingine inaitwa Samir. Nikaanza kuendelea, nikaanza kujikamata mkono, akatokea kijana mmoja anaitwa Saif Puche, wakanikamata chini, wakaniambia Fizzo, mazali unaweza na unaweza kufanya kazi zako, basi fanya kazi zako. Kazi yangu ya kwanza ilinipa tabu sana. Kwa hivyo nawaambia watu ambao wako chini wajitahidi na wasikate tamaa, kwa sababu kama ukata tamaa alikuwa kate Man Fizzo. Wanonijua ambao niliohangaika nao, lo survive nao, wananijua na wananiona sasa hivi leo nimefikia wapi Fizzo. Siamini Fizzo leo nimekuwa premier. Siamini kama movie yangu leo Fizzo itaonyeshwa itakuwa ni movie ya kwanza. Kwa hivyo ni story ya sasa hivi katika Bongo Movie. Umeelewa vizuri? Akizungumza Diamond kwenye Diamond na Fizzo anazungumza sasa hivi kwenye Bongo Movie. Umeelewa vizuri? Ukizungumza mastaa wawili, Fizzo ni star wa kwanza sasa hivi. Kwa sababu tayari movie yangu imeonyeshwa premium. Na ni movie ya kwanza ambayo ni story, hata zitaonyeshwa movie zote, lakini movie yangu ni ya kwanza, ni ya kwanza.
Kwa hivyo mimi nitabaki kwa kwanza kwanza Man Fizzo.
Sawa Fizzo, huu ujio wako unatisha. Ni ukweli, hata mimi nakubali kwamba unatisha. Sasa walio juu nao hapo unawaambia nini kutokana na ujio wako?
Walio juu siwezi kuwachokoza kwa sababu ni mabraza. Unajua braza lazima umrespect. Kwa sababu hata leo nimemwona kakangu JB kaja kunitembelea. JB amrespect sana kwa sababu anakuwa ananishauri vitu vingi. Hata leo kwenye uzinduzi wangu JB nimemuona, kanipa hongera kama ndugu yangu kweli. Nakaa naye sehemu tofauti, ananipa vitu vingi. Kwa sababu JB ni tofauti na wasanii wengine unaojua Bongo Movie kwa wanaume. Ni kama kwenye wanawake wa Stara, Udama, umeelewa vizuri, Kajala, umeelewa vizuri, Nisha, Riyama, hao ni wasanii ambao wanajulikana, ambao wana msimamo na wako vizuri. Lakini kwenye wanaume naweza nikasema mimi ni JB, hakuna mwingine zaidi ya JB. Na JB ana msaada wake mkubwa sana kwangu Man Fizzo. Umeelewa vizuri? Na sio kama naongea hivi kwa ajili ya kupanic. Tayari huku nyuma tayari washanifunika. Na nazungumza Man Fizzo, niko na JB na kanikamata mkono na ananiambia ndugu yangu utashinda, na Steps Entertainment imeniambia utashinda, na naamini nitashinda kwa sababu nitakuja na mageuzi zaidi ya hii. Kwa sababu sasa hivi nina plan ya kufanya movie nje. Zaidi ya hii nimekosea wapi? Umeelewa vizuri? Kwa hivyo nina plan ya kufanya movie nje zaidi ya Tanzania. Kwa hivyo sasa hivi ni kuvuta mipaka. Kwa hivyo ninachoomba mimi wadau wangu, mashabiki, wanikamate alafu waniombee dua, Mungu anijalie nishinde kitu ambacho nataka kufanya, ili Tanzania isilete kwa majungu, ilete kwa bendera ya Tanzania. Nao ni bendera yetu ya Tanzania ibendereshwe na Bongo Movie kama ilivyobendereshwa Bongo Flava kwa Diamond.
Sawa.
Yeah.
Wito wako kwa Watanzania sasa.
Wito wangu wa Tanzania waangalie, waipokee vizuri. Nikiingia mtaani tarehe 16 naingia mtaani, nimekosea wapi, waipokee vizuri na waangalie nimekosea wapi, iko vipi yani. Yeah.
Asante sana Manfred.
Asante sana, shukuru sana.